Na mtazamaji, ilikuwa ni sauti ya taarifa KUPPET. La sasa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET sasa kinataka mgao wa shilingi bilioni 35 wa kuajiri walimu wanagenzi, utekelezaji wa mtaala wa CBC, kupandishwa vyeo kwa walimu na mpango wa huduma ya bima kwa walimu kutekelezwa jinsi ilivyokuwa. Katibu mkuu wa KUPPET Omboko Milemba na mwenyekiti wake Moses Nthurima wanasema kufutiliwa mbali kwa mswada wa fedha mwaka 2024 hakupaswi kuathiri sekta ya elimu nchini. Wanamtaka Rais William Ruto na bunge la kitaifa kuhakikisha kwamba mgao huo hauathiri kivyovyote vile na kupunguzwa kwa matumizi ya fedha serikalini.
Sema tusikate pesa yao hata kidogo ya CBA. Like Obocha put it, you'll be inviting bigger trouble for no proper reason. So isolate that issue and pay the teachers their CBA. It is worth 13.3 billion. Niliweza kusumuza na wale members wa Education Committee wote, niliwaandikia messages sababu nawajua, and they did a good job because they caused a stalemate yesterday, and I'm aware there's another meeting going on today with the Treasury. Let the CBA for the teachers be paid. Number two is the medical cover for the teachers, ambayo pia is being proposed kutolewa. Na walimu walikuwa wanapata kile kitu kilikuwa kinaitwa medical allowance, ikaenda. Kwa hivyo tukitoa medical cover yao, especially group life cover, hawa walimu watakuwa na afya ya kuweza kufundisha watoto wetu. And therefore again, as a minimum beyond which the teachers cannot go, both the medical cover and the group life cover must
Na mtazamaji, kwa sasa hivi tutaelekea katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais William Ruto